CCM oye! Bado mnaniangusha hapa, ni nyumbani. Punga mkono hapa, punga mkono. Punga mkono kwa wingi uonekane. Mama Samia oye! Haya, nikisema Dr. Samia mnasema mitano ya nguvu. Dr. Samia oye! Asante sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea wetu wa nafasi ya urais kupitia chama chetu cha Mapinduzi, Mheshimiwa Balozi Asha Rose Migiro, Dr. Katibu Mkuu wa chama chetu, Mheshimiwa Rabia, Katibu wa SUKI, nitambue uwepo vile vile wa wajumbe wa kamati kuu akiwemo mwenyekiti wa vijana, Mheshimiwa Spika, vile vile nitambue uwepo wa mwenezi wetu. Kwa kweli, kabla sijaanza, Mheshimiwa mgombea wetu, safari hii umetuletea mwenezi super kweli kweli. Tumshangilie mwenezi wetu. Mimi kama ulivyonifundisha mwanao kuwa mnyenyekevu lakini kuwa mkweli, kwa kweli umetuletea jembe. Mungu akubariki sana mamangu, asante sana. Mheshimiwa Dr. Samia, mgombea wetu wa urais, hapa ni Mbeya mjini na hapa ni kata ya Iyela. Hapa ndipo nilipozaliwa mimi Mneki na mtoto wako. Kwa hiyo nakushukuru sana mbele ya wazazi wangu pale wapo, na nimeomba wangesimama viongozi wa dini na viongozi wa kimila. Wao wamenilea na mara zote wananiita na kunisihi na wananipa salamu muda wote ili niweze kukusikiliza unaponiagiza na kunituma. Mheshimiwa, viongozi wale muda wote wanakuombea, na leo wameniambia kwamba watakuwa na sala maalum kila siku asubuhi na jioni. Mwenyezi Mungu aendelee kuwalinda viongozi wangu. Mimi mtoto wenu nawashukuru sana, muendelee kumwombea mama yangu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea wetu wa urais, makundi yaliyokuja kwetu ofisini ni mengi sana. Makundi ya bodaboda, makundi ya bajaji, makundi ya mama ntilie. Hebu tupige makofi mengi. Boda boda oye! Bajaji oye! Mama ntilie oye! Mama na Mama Samia oye! Vyuo vikuu au seneti oye! Sijasikia vibe lenu. Mama Samia oye! Haya makundi pamoja na machinga, machinga oye! Waliniambia nije nikushukuru kwa kazi ulioifanya nzuri na njema ya kutukuka. Walisema zawadi yao kubwa mwaka huu ni kukupa kura za kishindo, na kama ulivyoona Mheshimiwa mgombea wa urais hapa Mbeya mjini, kwa mara ya kwanza, kwa mara ya kwanza umekanyaga eneo ambalo watu wamejaa na wamefurika. Kwa kweli hawa wametoka kwenye kata wao wenyewe na wameweza kufika hapa wao wenyewe, na moja ya kazi waliokuwa nafanya walikuwa wanasema tutafanyeje tufike kwa wingi kumlaki mgombea wetu tunayempenda katika nafasi ya ugombea urais. Makofi mengi kama mnaniunga mkono na vigelegele vingi. Mheshimiwa mgombea urais, kazi uliyofanya hapa mkoa wa Mbeya, sisi wana Mbeya kwa hakika kuanzia asubuhi mpaka jioni, kazi yetu ni moja tu tunayoifanya, ni kueleza mazuri ambayo umeyafanya ndani ya serikali yako ambayo umeimaliza na unaenda kwenda serikali nyingine. Kazi yetu kubwa ni kuwaonesha kwa vitendo. Ukiangalia hapa Old Airport, kazi uliyoifanya hii kata haikuwahi kuwa na maendeleo makubwa, lakini ulipoingia tu ukafumua na umeweka maendeleo mpaka kule nilikosoma mimi shule ya msingi inaitwa shule ya msingi Iyela, kule kulikuwa hawajaiona lami, amesema mheshimiwa mbunge hapa, lakini sasa wana lami. Kwa mheshimiwa mgombea na mwenyekiti wetu Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya, tulitaka tuseme hayo Lakini kwenye Biblia kuna mwanamke mmoja alikuwa anaitwa Dorcas. Watumishi wa Mungu watakumbuka. Dorcas alikuwa ni mama mwenye huruma. Mimi nakufananisha na Dorcas. Dorcas alikuwa anapenda watu. Mimi nakufananisha na Dorcas. Dorcas alikuwa na huruma sana na maendeleo. Mimi nakufananisha na Dorcas. Mshangilieni sana Dr. Samia Suluhu Hassan. Bado shangilia sana Dr. Samia Suluhu Hassan. Tuende sasa tupunge mkono hivi. Dr. Samia Suluhu Hassan. Asante sana Mheshimiwa, baada ya kusema hayo, karibu sana mkoa wa Mbeya. Kama ulivyotuona tuna furaha, tusije tukaharibu. Tumezidi furaha na furaha imekuwa kubwa baada ya kuona watu wana hamu bashasha ya kukusikiliza kwa sababu wanakupenda. Moja, tutatoka kwa wingi kuhakikisha 29 Oktoba, mimi mwanao mneki wa mkoa nitaongoza hali na hamasa ya kutoka kwenye nyumba zetu kwenda kupiga kura kwa wingi ili tukuchague, na tutaenda kuchagua wabunge wa chama chetu ili wakusaidie na madiwani. Mheshimiwa mgombea wa urais, asante sana na Mungu akubariki. Karibu mkoa wa Mbeya.